Rafiki yangu, nataka nikukumbushe, kama haya ndo yanayokuongoza kwenye utumishi, unaenda kuangamia, kuangamia, kuangamia. Umaarufu, vyeo, kiburi cha uzima, hayo yote hayatokani na Mungu. Leo watumishi wako tayari kuwadanganya waumini kwa sababu ya tumbo, kwa sababu ya umaarufu, kwa sababu ya kiburi cha uzima. Lakini Yeremia aliwahi kusema siku moja kwamba kwa nini njia za waovu zinazidi kuwa njema, zinazidi kustawi na waovu wanazidi kustawi? Lakini mwisho akasema hivi kwamba Mungu midomoni mwao yupo karibu, lakini moyo wake Mungu uko mbali na watu, kwa sababu mwisho wataangamia. Ni kwa nini wataangamia? Ni kwa sababu shetani hatowatesa wale watu ambao wameshachagua njia mbaya, wale ambao hawajawekewa alama ya kuja kumtumikia Mungu. Wale wataishi maisha ya furaha, amani, hata kama wanatenda maovu. Lakini wewe uliyeitwa na Mungu, hata kama leo hujaokoka utapitia majanga. Lakini hata kama umeokoka utapitia majanga. Ni kwa nini? Kwa sababu tunabeba kifo na ufufuko wa Kristo. Ili tuweze kufufuka katika ukamilifu, lazima miili yetu ife, miili yetu tuitese, miili yetu ihangaike, miili yetu iangamie, ili dunia hii, kwa sababu si sehemu yetu, basi tuje tuvishwe miili mipya mbinguni. Na hii Mungu aliamua kuiweka ili weje wengi wapotee. Kwa nini wapotee? Kwa sababu yeye alisema njia inayoenda kwenye uzima ni nyembamba, lakini inayoenda kwenye uharibifu ni pana. Kwa hiyo alifanya hivyo ili wengi wajisahau duniani. Ndio maana alipomtuma Isaya anamwambia ni mtume nani? Isaya akasema nitume mimi. Alipomtuma akamwambiaje? Nenda kufuruliza ukiwaambia, ukiwahubiri, lakini hawatakusikia. Na Yesu mwenyewe alikuwa anawaficha wale watu wa makutano, anakuja kuwasimulia siri watoto wake, ambia ni wanafunzi wake. Kwa nini alisemaje? Hawa watu nimewaficha na ninasema kwa mifano, ili wakisikia wasielewe, ili wakitazama wasione, wasije wakaongoka, wakaponywa au wakaokolewa. Kwa hiyo siri ya ufalme ni kwa wachache walioteuliwa na Mungu. Ndio maana ukisoma kitabu cha Warumi 8, Warumi 8 inasemaje? Inaendelea kusema pale kwamba wale waliochaguliwa toka misingi ya dunia Mungu aliwahesabia haki. Kwa kuna watu ambao Mungu alishawachagua, kuna watu ambao Mungu alishaamua waje kuangamia. Kujichunguze wewe, umeshajiandaa kuja kuangamia au kukombolewa? Ukiona unapitia majaribu lakini unakimbilia kwa waganga na kumwacha Mungu, muda wote utaenda jehanamu, hata kama Mungu alikuchagua. Lakini unapoona unapitia majanga, changamoto, lakini unasimama unamtetea Kristo kwenye maisha yako, jua ni haueni yako, maana hautoonja uharibifu. Ukisoma kitabu cha Zaburi 23, maandiko anasemaje? Anakwambia, ujapopita katika bonde la uvuli wa mauti usiogope, maana Mungu ni gongo lako na fimbo yako. Ataandaa meza machoni pako mbele ya watesi wako, na atakupaka mafuta na kikombe chako kitafurika. Kinaweza kufurika hapa mbinguni, au kisipofurika hapa mbinguni, basi amini hapa duniani, basi mbinguni utapata. Unachotakiwa ni kuzidi kusimama katika Kristo. Na ninakuonya rafiki yangu, maisha yako kama hujamwamini Kristo, kama we ni mtumishi lakini bado unatenda uovu, unauza vitu ambavyo ni vya kimungu, unauza, kama unauza unabii, labda watu wanataka wasaidie, lakini unawatoza fedha. Yesu mwenyewe alipanda mlimani, walipomsonga akaanza kuwahudumia mmoja baada ya mwingine. Lakini ukisoma kitabu cha Mathayo sura ile ya 8, ya 10 mstari wa 8, Yesu mwenyewe akasemaje? Akasema hivi kwamba pozeni wafu, pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye koma, pozeni magonjwa yote. Nimewapa bure, nanyi toeni bure. Sasa ukiona hivyo vitu vinauzwa, jua anza kudauti na hiyo huduma, huenda si ya Mungu. Kwa hiyo stuka, toka usingizini, songa mbele katika Kristo, na kupa uhakika maisha yako yatasonga mbele. Kitu pekee ambacho mtumishi anaweza kuuza, labda kama ni kuuza vitabu, kama ni Biblia, kwa sababu Biblia atanunua, lakini kuuza vitu ambavyo ni vya uponyaji, rafiki yangu, stuka, toka usingizini. Maisha ya mwanadamu yasipojua ukweli, mwanadamu huyo anaelekea uharibifu.
Kwa hiyo rudi kwenye akili yako, simama na Kristo, soma neno, liamini, tembea nalo. Nakupa uhakika hakuna mwanadamu atakaye kusimamia siku ya mwisho. Mtumishi unayemtegemea, unayemwona kama Mungu wako, kanisa unaloliona kama Mungu wako, madhabahu unayoyaona kama Mungu wako, dhehebu unaloliona kama Mungu wako, siku ya mwisho hakuna jiwe juu ya jiwe litakalosalia la kanisa, lakini watumishi hao ndo watakaohukumiwa. Maana wale wanaojua sana na waliowekewa vitu vingi kwenye mikono yao, hao ndo watadaiwa mengi kwenye mikono yao. Kwa stuka toka usingizini, simama na Kristo kuliko kusimama na mwanadamu. Kusoma kile kitabu, sisemi usiwaheshimu watumishi, waheshimu na Mungu atakusaidia, lakini usije ukawaona kama Mungu na ukamwacha Mungu. Kusoma kile kitabu cha Yeremia sura ile ya 17 mstari wa 5, anakuambia amelaaniwa mtu yule amtegemea mwanadamu amfanyie kama kinga yake, huku moyoni mwake amemwacha Mungu. Atakuwa kama fukara nyikani ambaye hatojua mema yatakapotokea, na mtu huyu atapitwa na Mungu na nguvu zake, na mwisho wa mwisho ataangamia mtu yule. Mimi naitwa Apostle Johannes John, nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.